Kwamba kuna jambo leo litaenda kutokea, kama ambavyo Baba ameshakuwekea msingi. Ninaamini kabisa tutajenga kwenye huo mwamba, tutajenga kwenye mchanga. Amen. Si ndio? Tunajenga katika mwamba, hatujengi katika mchanga. Mchanga muda wowote, mvua ikija, upepo ukija, mchanga unavurugika. Lakini ukijenga kwenye mwamba, lije jua, ije mvua, uje upepo wa kisulisuli, hakuna kitakachoondoa hilo jengo. Jengo litakuwa imara katika jina la Yesu. Sema amen. Kwenye sikio la akili tunaelewana? Kumbe kuna sikio ambalo halina akili. Hizi ndio revelation ambazo tunazisaka katika uwepo wa Mungu. Amen. Yeah. Najisomea zangu tu. Asikiae na asikie, na asiyetaka kusikia atajijua. Kumbe sometimes kuto kusikia nako kunatokana na akili.
Ndio.
Watu wengi ndio maana wanasikia, lakini sio watu wote ambao wanafanya nini? Wanaelewa, eh? Unaweza tukasikia wote hapa, lakini utekelezaji ukawa tofauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunasikia wote ndani ya nyumba hii ya ibada, kama ambavyo tunaendelea kusikia kwamba kunahitajika kuwa sikio lenye akili. Na unaona kabisa mtu akitoka hapa akishaachaga lile geti pale nje, anakuwa zake tena hana akili, na anakubaliana na kutokuwa na akili. Mwambie jirani yako, mimi nina akili. Mimi sio mpumbavu. Katika jina la Yesu. Kitabu cha Zaburi sura ile ya Zaburi sura ya 23. Connect hapo Zaburi ya 23 mstari 23 mstari wa kwanza hadi wa 6. Tusome hiyo mistari 6 hapo. Zaburi ya 23 mstari huo wa kwanza tunasoma mpaka 20, amini mpaka 6.
Yesu.
23 1 mpaka 6.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Soma tu kama, yani usiende kwa haraka, tuko kwenye kipindi cha COVID. Soma tu taratibu taratibu.
Bwana ndiye mchungaji wangu,
Bwana ndiye mchungaji wangu. Sikio lenye akili lisikie haya maneno. Bwana ndiye mchungaji wangu. Amen.
sitapungukiwa na kitu.
Sitapungukiwa na nini?
Na kitu.
Kwa nini sitapungukiwa na kitu?
Kwa sababu Bwana ndiye mchungaji
Kwa sababu Bwana ni mchungaji
wangu.
Sikio lenye akili tu ndio litaelewa haya maneno. Taratibu tena tuendelee hapo.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza.
Kati ya malisho ya majani
Mabichi hunilaza. Kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Kando ya maji ya utulivu ni yeye anafanya nini?
Huniongoza. Uniuisha nafsi yangu.
Uisha nafsi yangu. Kwa nini anaiuisha? Endelea.
Samahani. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti,
Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti,
sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami.
Nani?
Bwana. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Sita kama mwisho. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Baba, libariki neno lako na uliongezee thamani na utusaidie tuelewe katika ule uweza wa jina lako kuu Yesu Kristo. Amen. Niwapongeza sana katika kipindi cha siku 21 ambacho ninawapongeza katika jina la Yesu.
Amen.
Yeyote ambaye amejitoa dhabihu kufunga katika kipindi hiki na kutafuta waliopotea na waliovunjwa moyo, yeyote anayejitoa sadaka hiyo Mungu hataisahau. Sadaka hiyo Mungu hataisahau. Nasema sadaka hiyo Mungu hataisahau. Nina ushuhuda na hichi ninachokwambia kwamba chochote unachokipanda
Hakikisha utajua utakivuna.
Mr. Nyange, maiki yangu inaanza kitu gani? Mbona ilikuwa sawa kwa mchungaji? Au nimekuja na roho ya kigeni? Chochote unachokipanda utavuna. Hii ina akili. Amen. Nifanye comparison yako kidogo. Chochote unachokipanda kaa ukijua ipo siku utavuna. Amen. Panda gizani, panda nuruni, wewe jua tu utavuna. Bwana tusaidie sana. Kama ambavyo tupo hapa ibadani leo, kuna mtu alipanda, ndio maana nipo, ndio maana upo. Amina.
Amen.
Alipanda muda, alipanda pesa, alipanda vitu vingi ili tu mtu mmoja aweze kusurvive. Bwana Yesu asaidie sana. Kanisa la Mungu, Yesu Kristo asifiwe. So siku 21 hizi katika kipindi cha kufunga mwaka sio siku za kuzichukulia kawaida kwenye maisha yako. Chukulia hii kama sehemu ya kumwambia Bwana, hata kama sijapata hela ya kununua kiti, basi hii naitumia kama shukrani. Hii naitumia kama shukrani ya kuonyesha kwamba kama si wewe, Israeli na aseme sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama si Bwana, Israeli na aseme sasa. Lakini kama ni Bwana, wewe fanya hicho unachokifanya, na unakwambia utavuna katika jina la Yesu. Hii ni kwamba kuna jambo leo litaenda kutokea, kama ambavyo Baba ameshakuwekea msingi. Ninaamini kabisa tutajenga kwenye huo mwamba, tutajenga kwenye mchanga. Amen. Si ndio? Tunajenga katika mwamba, hatujengi katika mchanga. Mchanga muda wowote, mvua ikija, upepo ukija, mchanga unavurugika. Lakini ukijenga kwenye mwamba, lije jua, ije mvua, uje upepo wa kisulisuli, hakuna kitakachoondoa hilo jengo. Jengo litakuwa imara katika jina la Yesu. Sema amen. Kwenye sikio la akili tunaelewana? Kumbe kuna sikio ambalo halina akili. Hizi ndio revelation ambazo tunazisaka katika uwepo wa Mungu. Amen. Yeah. Najisomea zangu tu. Asikiaye na asikie, na asiyetaka kusikia atajijua. Kumbe sometimes kuto kusikia nako kunatokana na akili.
Ndio.
Watu wengi ndio maana wanasikia, lakini sio watu wote ambao wanafanya nini? Wanaelewa, eh? Unaweza tukasikia wote hapa, lakini utekelezaji ukawa tofauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunasikia wote ndani ya nyumba hii ya ibada, kama ambavyo tunaendelea kusikia kwamba kunahitajika kuwa sikio lenye akili. Na unaona kabisa mtu akitoka hapa akishaachaga lile geti pale nje, anakuwa zake tena hana akili, na anakubaliana na kutokuwa na akili. Mwambie jirani yako, mimi nina akili. Mimi sio mpumbavu. Katika jina la Yesu. Kitabu cha Zaburi sura ile ya Zaburi sura ya 23. Connect hapo Zaburi ya 23 mstari 23 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Tusome hiyo mistari 6 hapo. Zaburi ya 23 mstari huo wa kwanza Tunasoma mpaka 20, amini mpaka 6.
Yesu.
23 1 mpaka 6.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Soma tu kama, yani usiende kwa haraka, tuko kwenye kipindi cha COVID. Soma tu taratibu taratibu.
Bwana ndiye mchungaji wangu.
Bwana ndiye mchungaji wangu. Sikio lenye akili lisikie haya maneno. Bwana ndiye mchungaji wangu.
Sitapungukiwa na kitu.
Sitapungukiwa na nini?
Na kitu.
Kwa nini sitapungukiwa na kitu?
Kwa sababu Bwana ndiye mchungaji
Kwa sababu Bwana ni mchungaji
wangu.
Sikio lenye akili tu ndio litaelewa haya maneno. Taratibu tena tuendelee hapo.
Katika malisho ya majani mabichi,
Kati ya malisho ya majani
mabichi unilaza. Kando ya maji ya utulivu uniongoza.
Kando ya maji ya utulivu ni yeye anafanya nini?
Uniongoza. Uniuisha nafsi yangu.
Uisha nafsi yangu. Kwa nini anaiuisha? Endelea.
Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti,
Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti,
sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami.
Nani?
Bwana. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Sita kama mwisho. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amina.
Amen. Amen.
Amen.
Baba, libariki neno lako na uliongezee thamani na utusaidie tuelewe katika ule uweza wa jina lako kuu Yesu Kristo. Amen. Niwapongeza sana katika kipindi cha siku 21 ambacho ninawapongeza katika jina la Yesu.
Amen.
Yeyote ambaye amejitoa dhabihu kufunga katika kipindi hiki na kutafuta waliopotea na waliovunjwa moyo, yeyote anayejitoa sadaka hiyo Mungu hataisahau. Sadaka hiyo Mungu hataisahau. Nasema sadaka hiyo Mungu hataisahau. Nina ushuhuda na hichi ninachokwambia kwamba chochote unachokipanda
Hakikisha utajua utakivuna.
Mr. Nyange, maisha yangu inaanza kijana. Mbona ilikuwa sawa kwa mchungaji? Au nimekuja na roho ya kigeni? Chochote unachokipanda utavuna. Hii ina akili. Amen. Nifanye comparison yako. Chochote unachokipanda kaa ukijua ipo siku utavuna. Amen. Panda gizani, panda nuruni, wewe jua tu utavuna. Bwana tusaidie sana. Kama ambavyo tupo hapa ibadani leo, kuna mtu alipanda, ndio maana nipo, ndio maana upo. Amina.
Amen.
Alipanda muda, alipanda pesa, alipanda vitu vingi ili tu mtu mmoja aweze kusurvive. Bwana Yesu asaidie sana. Kanisa la Mungu, Yesu Kristo asifiwe. So siku 21 hizi katika kipindi cha kufunga mwaka sio siku za kuzichukulia kawaida kwenye maisha yako. Chukulia hii kama sehemu ya kumwambia Bwana, hata kama sijapata hela ya kununua kiti, basi hii naitumia kama shukrani. Hii naitumia kama shukrani ya kuonyesha kwamba Israeli na aseme sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama si Bwana, Israeli na aseme sasa. Lakini kama ni Bwana, wewe fanya hicho unachokifanya, na nakwambia utavuna katika jina la Yesu. Ile sana. Utavuna katika jina la Yesu. Mimi nimehesabu katika mwaka huu wa 2025, nimehesabu siku ambazo nimelala kwenye kitanda changu. Nimehesabu, nilikuwa nafanya counting jana usiku, nimekuja kugundua nimelala kwenye kitanda changu siku 40. Hapa nikirudi hivi karibu nikaongeza siku ya 41. Siku 40 ni kama siku ngapi? Kama miezi mingapi? Ndio siku ambazo nimelala. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila mahali ninapokuwa, kiongozi wangu anajua niko wapi. Amen. Natafuta kilichopotea, lakini sio tu kutafuta kilichopotea. Amen. Ninainua nafsi za watu zilizovunjwa. Wakati ya vitu ambavyo Mungu ameniita, mimi nikikukuta umepondeka, uwe na uhakika hicho kitu kilichokuponda kitakuachia na utainuka tena na utaanza safari. Bwana Yesu asifiwe. Na yeyote ambaye amepondeka kabla tumalize mwaka, ninakuhakikishia katika jina la Yesu, inuka na usonge mbele kwa jina la Yesu. Inuka na usonge mbele katika jina la Yesu. Sema amen yenye nguvu. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi ya 23 ule mstari wa kwanza inasema ule mstari wa kwanza, Bwana ndiye mchungaji wangu. Bwana ndiye mchungaji wangu, na katika hilo sitapungukiwa na kitu chochote. Sitapungukiwa na kitu chochote. Sitapungukiwa na kitu chochote kwa sababu Bwana ndiye mchungaji. Kile nikija huko ndo kuna hatari. Kuna uwepo sana. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Somo la leo nikiconnect na somo ambalo kiongozi wangu amelifundisha, nguvu ya kufadhiliwa na Bwana. Nguvu ya kufadhiliwa na Bwana. Mzee maisha hapo. Nguvu ya kufadhiliwa na Bwana. Amen. Kuna watu wana struggle sana kwenye maisha, na tuna struggle sana kwa maisha, tunahangaika sana kwenye maisha kwa sababu kuna kitu ambacho umepishana nacho kinaitwa fadhili za Bwana. Sema amen. Kuna watu tuna struggle kwenye maisha na una struggle kwenye maisha, unapitia nyakati ngumu, zimekuwa kama sehemu ya lifestyle yako, ni kwa sababu ya kupungukiwa fadhili za Bwana. Amen. Na unisikilize kwa makini, kwa sababu tumefundishwa kuwa na sikio lenye akili. Tunaweza tukawa wote tuliokoka siku moja, tukakubali kumpa Yesu maisha yetu wote siku moja, lakini ikumbuke kwamba kiwango cha kuinuliwa na Bwana hakipimwi katika siku ambayo tuliyompa Yesu maisha yetu. Kiwango cha kukumbukwa na Bwana na kufadhiliwa na Bwana kipo katika kujielewa, kipo katika kumtumikia Mungu katika hali ya kutokuangalia nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena kusema kiwango cha kuinuliwa na Bwana hakipo katika kipimo kile ambacho tulichompa Yesu maisha yetu siku moja pamoja na wewe. Kuna watu wanasema niliokoka naye yule, ninamjua, ninajua wazazi wake, ninajua ndugu zake, ninajua kiwango chake cha elimu. Kiwango changu cha kuinuliwa na Mungu hakipimwi katika kiwango cha elimu yangu. Kiwango changu cha kuinuliwa na Mungu kinapimwa na bidii niliyo nayo ya kumtafuta Mungu, lakini pia kinapimwa na utauwa mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanisa la Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So upo hapa Kanisani na watu wanajua, ukoo wako unajua, ndugu zako wanajua wewe ni mlokole na unasali Calvary, wanajua tokea umeokoka, wanakujua wewe ni Mkristo, lakini Mkristo hewa, hauna matokeo, hauna kitu ambacho unaweza ukaonyesha. Na ndio maana injili ya leo imekuwa ni ngumu sana kumshuhudia mtu mpaka aje kanisani, kwa sababu hauna tofauti na yeye. Jinsi ulivyo na jinsi alivyo haoni tofauti. Akikompea maisha yake na ya kwako haoni tofauti, na sometimes ana uwezo kukuliko. Ni kwa sababu gani? Hauna cha kumweleza, kwa sababu kila kona unayopita na anayopita kuna mahali huwa mnakutana. So injili imekuwa ngumu kwa sababu hakuna ladha. Kanisa la leo limepoteza ladha, limepoteza utisho, limepoteza utofauti, kwa sababu walioko nje na walioko ndani hawana. Kuja nikutangazie leo ya kwamba kila aliye na sikio lenye akili atayaacha yale ambayo yanayomfananisha awe sawa na wengine, na yeye ataenda kuwa tofauti na wengine katika jina la Yesu.
Amen. Yes.
Hayo makofi ungempigia Yesu, usipige kwa ajili yangu. Pigie Yesu hayo makofi katika jina la Yesu. Sema haleluya. Kama ina virusi. Sema amen. Kanisa la Bwana Yesu asifiwe. Chineke. Leo mrudisha Mungu. Haleluya. Kanisa la Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wakati nilipoamua kumtafuta Mungu, nilisema katika wito wangu sitaki kumtafuta Mungu kwa akili zangu. Sitaki wewe uchukue Yesu kusaidie, lakini hii nakwambia Mungu, wakati nimeamua kumtafuta Mungu na kumtumikia, nilisema ndani yangu sitaki kumtumikia Mungu kwa akili zangu, kwa sababu nikimtumikia Mungu kwa akili zangu nitakuwa mstaarabu sana. Nikimtumikia Mungu kwa akili zangu, nikifika mahali ambapo kuna watu wananizidi elimu, nitakuwa na ugumu wa kumtambulisha Kristo, kwa sababu akili yangu itaniambia hawa walioko mbele yako wamesoma kukuliko, kwa hiyo huna cha kuwaeleza. Lakini nimwambia Mungu, ninakutumikia kama kichaa, kwa sababu najua ulikonitoa ni wewe unajua, niendapo ni wewe unajua, katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Wakristo wengi wamepungukiwa, wako kanisani lakini wamepungukiwa. Wakristo wengi ni walalahoi, Wakristo wengi wana njaa, Wakristo wengi hawana mavazi, Wakristo wengi ndoa zao zina struggle, Wakristo wengi wameoa watoto hakuna, kupata mtoto inakuwa ni issue. Mkristo anaacha kumwamini Mungu kwamba anaweza akampa mtoto, anaenda kwa mganga, anaenda kwa mwanadamu kwamba anaweza akampa mtoto. Wakristo wengi wamekuwa na biashara ambazo hazina matokeo, wameamua kuachana na kumtafuta Mungu kwamba anaweza akawasaidia kwenye biashara, wanaenda kwa waganga kwamba anaweza akawasaidia biashara zikaleta matokeo. Wakristo wamesahau Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kanisa la Bwana Yesu asifiwe. Kama Bwana ni mchungaji wangu, mimi napungukiwa na nini? Kinachofanya nipungukiwe ni ukaribu wangu mimi na Kristo. Hicho ndicho kinachosababisha niweze kupungukiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachofanya asiwe mchungaji ni kwa sababu sina sikio la kumsikiliza mchungaji. Ninaweza nikawa nasikia, lakini sitii kile ambacho mchungaji anasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza nikasema na watu wengi kama ambavyo mlivyo hapo, lakini si kila ambaye nitasema nawe hapa atayatii nitakayosema. So tunayo katiba ya kanisa, katiba ya Kikristo ambayo ni Bible. Bible imetuainisha vitu vya kufanya, Bible imetuainisha vitu vya kutokufanya. So Wakristo wengi vile ambavyo tunatakiwa tusivifanye tunafanya, vile ambavyo tunatakiwa kuvifanya ndivyo ambavyo tunafanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu unataka Bwana awe mchungaji wako. Mungu sio dhalimu kama unavyofikiria. Mungu ni Mungu wa kanuni. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kristo ni Kristo wa kanuni, anatenda kwa kanuni. Ukipanda utavuna, usipopanda hautavuna. Walima tu, Wakristo wengi wanalima lakini hawapandi. Wakristo wengi wako bize kukata miti mashambani, lakini wakishakata wanakimbia, hawapandi mbegu. Alafu anategemea kwamba nikishafyeka anaenda kuangalia mbegu zimemea au la. Hakuna mbegu itakayomea isiyopandwa. Kila mbegu itakayomea ni ile iliyopandwa. Hakuna utakachokivuna ambacho hujapanda. Kile utakachokivuna ni kile ambacho umepanda. Nasikia nitangazie wana Calvary hapa, kama ambavyo ninavyosikia namna ambavyo ninamtumikia Mungu kwamba chochote ambacho ulichokipanda mashariki kitakufuata hata kama uko magharibi, kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen yenye nguvu.
Amen.
Sema amen yenye nguvu.
Amen.
Bwana ndiye mchungaji wangu. Kama Bwana ni mchungaji wangu, ninaweza nikachaguliwa mahali ambapo sipo, kwa sababu mchungaji wangu yupo. Kama Bwana ni mchungaji wangu, ataiamuru fedha itoke mashariki ilifuate kaskazini, kwa sababu Bwana ni mchungaji wangu. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Amen hapo inashika mahali. Sema haleluya. Bwana wa Mungu, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Nimewambia hapa katika kipindi cha sadaka, kuna mtu mmoja mwaka wa 2010, mwaka wa 2010 nilikuwa hapa Nyarugusu, wakati nakutana naye akaniomba shilingi 100, shilingi 100, sio 200, shilingi 100. Nikampa, nimeshasahau, miaka imepita hapo katikati, nimesahau. Imagine, tokea mwaka 2010 jamaa nikampa shilingi 100. Ikafika mahali jamaa akapata zake fursa akaondoka majuu. So wakati ameenda majuu, maisha yanaendelea, na mimi huku maisha yanaendelea, naendelea kumtafuta Bwana, sijui yeye, lakini ila naongelea kwa upande zangu. Bwana asifiwe sana. Majuzi kama miezi iliyopita akanipigia simu akaniambia, bro, ninakuja Tanzania. Nikamwambia karibu sana. Akasema naomba ukanipokee airport. Nikamwambia hamna shida, kwa bahati nzuri nipo hapa, nitaenda kupokea. Akanipa timetable yake ya kufika airport. Wakati ukafika, nikaenda kupokea. Wakati nampokea, nikamwambia ninakupeleka nyumbani. Akasema no, nina budget yangu, naomba unitafutie hoteli. Nikampeleka kwenye hoteli ambayo alitamani kuingia, nikampeleka pale, nikamwambia nyumbani. Akaniambia okay. Wakati huo akaniambia unipe ratiba ya ibada nije niabudu pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Mungu Yesu asifiwe. Nikampa ratiba ya ibada. Nilipompa ratiba ya ibada akaja kanisani. Wakati naenda naye kanisani akanikumbusha maneno haya, akaniambia unakumbuka mwaka fulani uliwahi kunipa shilingi 100? Nikamwambia sikumbuki. Akaniambia nakumbuka kipindi hicho nilikuwa natoka shule. Wakati natoka shule nasikia njaa, nikaenda nyumbani.
UTAVUNA.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unaelewa kwa Yesu namna hii. Kama unaelewa kwa Yesu namna hii, kwa Yesu namna hii, sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Nikamwambia siku ulinipa 100 katika majira sahihi. Na wakati ulinipa 100, nikaenda kununua mandazi matano, nakumbuka, akaenda kukumbuka mandazi kwa shilingi 20. Nikaenda nikanunua mandazi matano. Niliponunua mandazi matano, nikaenda kwangu nyumbani, akaenda kwao akala ile mandazi, akashusha na maji. Akasema, nikamwambia Mungu umbariki huyu kijana. Bwana akusaidie sana. Akaniambia ile shilingi 100 uliyonipa wakati tunaenda kanisani, akaniambia ile shilingi 100 uliyonipa inakupa shilingi dola 500 usiku. Mimi nikasema moja mara piteni. Leo mbele kama natania, yaani 100 ni eti shilingi dola hata fungu la kumletea ipo. Bwana tusaidie sana. Yaani shilingi 100 ile izae dola 500 ya juu. Nikaanza kumuuliza, kweli hapa? Bwana Yesu tusaidie sana. Hii kweli au ipo ndotoni? Tunajaribu kujifinya finya macho hata mnajibana. Sije katokea hata liko ndotoni hapo na kukuta mtu amekupa dola 500 au hewa. Kasema nini bwana? Bwana ndio hapa. Nimeiandaa kutoka nilikotoka ili tu ninaappreciate mia ulionipa. Hii hapa. Nikachukua, nikasema moyoni mwangu, sitachoka kupanda mbegu. Chochote ninachokiona mbele yangu, ardhi yoyote ninayoiona mbele yangu, nikigundua hii ardhi inastahili mbegu, nitapanda kwa jina la Yesu. Nasema napanda kwa jina la Yesu. Kuna watu hapo mnapiteni, tuko kwenye season.